Na dada ameweka kitambaa hapo. Roho Mungu ananionyesha kama Mungu ananiambia majira yake ya kujiliwa yamefika. Sogea hapa. Sijui ni nini, lakini Mungu ananiambia majira yako ya kujiliwa yamefika. Sijui ni nini kwenye ulimwengu wa roho ninamuona mtu, alafu ninamuona huyo mtu ana kagari. Alafu ninaona kama yeye anamsubiri, alafu yeye hajui. Nisikilize. Kitu ambacho Mungu ananiambia anakufungua kwenye ndoa. Mungu anakufungua kwenye ndoa. Sogea mbele. Mungu ananiambia anakufungua kwenye ndoa. Oh, okay. Rikabahado jesketi. Libabahae, lehishahadia, mahanehedia, lekisha bahae, lesbahadoje skaya bahadia, ledoje skahata mahandisha, lebedia hadoje skahadi mahadia, lepetoje skahataya, redojiba hadia. Sijui ni nini. Ninarudi kwenye ulimwengu wa roho. Ninarudi miaka kadhaa nyuma. Ninarudi miaka kadhaa, miaka mingi kidogo. Miaka kadhaa ninarudi nyuma. Ninaiona nyumba. Nikiiona ile nyumba, kwenye eneo ile nyumba kulikuwa kama kuna mazingira mchanga hivi mkwasi. Alafu nikiangalia hiyo nyumba ndani ninamuona mwanaume. Alafu yule mwanaume ninamuona amekaa na mtu mwingine wanaongea. Lakini pia kuna mwanamke mwingine wanaongea. Wanawake walikuwa wawili. Achana na huyo ambaye ni dada yake. Ila kuna mwanamke mwingine alikuwa naye ndani. Huyu mwanaume walikuwa wanamlazimisha, wanamsemesha maneno akuache wewe. Si unalifahamu hili jambo? Nisikilize. Twende taratibu na kuanzia huko. Unalifahamu si ndio? Si unalijua?
Nalijua.
Sikiliza. Sikiliza vizuri. Huyu mwingine ana maneno. Umenielewa? Yaani nataka kukuambia kwa nini mpaka leo bado unapata changamoto kwenye eneo la mahusiano. Mpaka leo wewe mahusiano yako hayawezi yakakaa akatulia. Kwa sababu huwezi kukaa na mwanaume mkatulia. Mambo yatatokea mtaachana tu. Mambo yatakaa sasa watakuwa na mara zote unaonekana wewe ndio mbaya. Yaani unaonekana wewe ndio una matatizo. Hata kama wewe huna shida na mwanaume, na watu wengine wataona wewe ndio una shida. Kwa sababu kuna kitu cha kichawi kilifanywa. Yule mwanaume aliyetakiwa kukuoa wewe. Mwanaume aliyetakiwa kukuoa wewe ambaye umezaa naye, sio? Umezaa naye mtoto, sio? Mtoto mmoja. Yule mwanaume alisemeshwa na dada yake. Lakini ukiachana na dada yake kuna mwanamke mwingine alikuwa mtu mzima. Huyu ndio mbaya kuliko huyu dada yake.
Prophesy.
Si unafahamu kuhusu dada yake alichomwambia muachane? Huyu mwanamke mwingine ndio mbaya. Yeye akafanya uchawi ili yule mwanaume naye aungane na ndugu zake. Kwa sababu yule mwanaume wewe alikuwa anakupenda ukweli. Unajua alikuwa anakupenda ukweli. Na kuna wakati hata akikaa anakusemesha semesha. Anakusemesha semesha kama mapenzi na nini hivyo, lakini kuna wakati anakaa mbali. Akijaribu kusogea na wewe kukusemesha mapenzi, kuna kitu kama kinamzuia ghafla. Mnaweza mkaenda, kuna wakati mahusiano yenu yakakatika ghafla. Can I prophesy? Can I go deeper? Kwenye ulimwengu wa roho Mungu ananirudisha miaka kadhaa nyuma. Ninafika ninapita miaka moja, mbili, tatu, hiyo, ninapita hiyo miaka. Nikicheki pale ninaiona hiyo nyumba. Kwenye ulimwengu wa roho nikiona hiyo nyumba naangalia ndani namuona yule mwanamke, namuona huyo mwanaume. Huyu mwanamke wa kwanza ni ndugu yake wa kike. Huyu mwanamke wa pili ni mtu mzima mwanamke, sijui ni nani, sitaki kumfuatilia. Lakini Mungu ananionyesha huyu mwanamke alitumia uchawi. Alitumia uchawi mara mbili. Alimwekea yule mwanaume uchawi, akala kwenye chakula, akaja kukutana na wewe. Baada ya pale yule mwanaume kuna hali alisikia. Kama unakumbuka leo tunakutana lakini kutoka nilijisikia vibaya. Unakumbuka? Kama ukumbuki sasa sikumbuki. Okay. Ni zamani. Siku hiyo ilikuwa hivi. Ilikuwa ni jioni jioni. Nakumbusha. Can I prophesy?
Prophesy, professor.
Ilikuwa ni jioni jioni. Ilikuwa kama kwenye mida ya saa 11 inaelekea saa 12 kajua kanaanza kuzama.
Prophesy.
Sijui unanielewa? Na hamkuwa mmepanga. Ilikuwa kama story inaenda na nini na nini, mwisho siku mkajikuta hicho kitu kimefanya nini? Kimetokea. Umeikumbuka hiyo siku? Umeikumbuka sasa eh? Umeshakumbuka eh? Baada ya hapo, can I prophesy?
Prophesy.
Baada ya hapo kuna kahali kakatokea kwake yeye.
Yes.
Ghafla akaanza kuwa, unakumbuka sasa?
Ni kweli.
Akaanza kubadilika. Akaanza kuwa tofauti. Akaki kuona na kuona tofauti. Alafu kipindi hicho hicho kuna wanaume wengine walikuwa wanakufuatilia. Baada ya pale wakaa kama wanakaa mbali na wewe. Ukaona mbona kama watu wanaonifuatilia wamepungua.
Kwa sababu kuna wakati unaweza kukaa muda mrefu asitokee hata mwanaume kukutongoza.
Prophesy.
Haijaanza leo hiyo.
Go deeper.
Shetani alichokifanya,
Go man of God.
yule mwanaume alipokula kile chakula,
Amina.
kilichotokea ni hivi: alipokutana na wewe, ile nguvu ikakuingia na wewe.
Amina.
Kwa akikuangalia mwanaume yoyote hakuoni kama ni mwanamke wa maana.
Amina.
Watakachokifanya ni kuzungumzia lugha mbaya, kwa sababu lugha mbaya na kuonekana haufai ziko mpaka kwenye familia yako.
Amina.
Mpaka kuna watu wa nyumbani na wenyewe wanazungumza, wakikuona wanakuona tofauti. Unaelewa vizuri? Lakini pia sio tu nyumbani, wakati mwingine hata marafiki wanakusnitch, wanakukataa. Lakini wakati mwingine ukimpa mtu kitu wewe unamsaidia, wewe ukiwa na shida ya kumsaidia husaidiwi.
Kweli kabisa.
Unanielewa vizuri? Najaribu kumwambia ili aelewe kwamba wakati wake wa kufunguliwa ulishafika. Hajajua wakati wake umefunguliwa. Ili ajue kwamba Mungu wangu ni Mungu aliye hai. Lazima nikumbushe vya nyuma kwanza, ili nikikwambia majira yako yametimia uelewe. Ili anaposema ondoka uangaze, nuru yako imeshatimia. Ni wewe haujajua. Can I prophesy? Ah, kama wanaona wamechangamka kidogo. Nisikilize. I want to prophesy.
Mm.
Ikaya bahari
Go daddy.
unanisikia?
Nakusikia baba.
Majira haya ya kujiliwa kwako
Amen.
Amina.
wewe alikutokea siku moja na kukumbusha, ilikuwa ni kama usiku, sijui ulitoka kwenye maombi, sijui ulitoka wapi, ila hiyo siku ulikuwa na amani sana.
Amina. Amina. Amina.
Alafu kuna ndoto uliota hiyo ukaisahau ukawa uikumbuki. Mimi nakukumbusha ile ndoto ilikuwa hivi, ni kama ulikuwa kwenye mazingira mazuri, alafu yana mwanga mzuri,
Amina. Amen.
Prophesy.
alafu yanaonekana pazuri, alafu ukaiona ile hali ukaona raha, alafu ile hali ilivyoamka ikapotea.
Prophesy. Amen.
Ukawa unajaribu kukumbuka, unajua ile umeota kitu fulani kizuri eh? Alafu unajaribu kukumbuka hata idea haipo.
Ni kweli.
Unasema
Ni kweli.
Anasema ni kweli.
unakumbuka?
Yaani niliota kweli alafu asubuhi nikawa sikumbuki chochote.
Unasema
Niliota alafu nikawa sikumbuki chochote asubuhi.
uliamka ukawa hukumbuki chochote asubuhi.
Chochote.
Can I prophesy?
Prophesy.
Umpate wapi nabii kama huyu?
Amen.
Anakukumbusha hata siku uliyoenda kupiga uchi. Anakukumbusha hata ndoto uliyoota mimi sikuwepo.
Amen.
Kama ulifikiri kuna manabii wa ovyo, wa maana tupo. Umetoa hela. Kuna mtu anayetoa hela kuonana mimi hapa? Nawaambia na wengine kuna mahali Mungu yuko. Wangapi wanaamini huyu Mungu anamsaidia? Sasa haya ni maamuzi yako. Ukiamua yule mwanaume anarudi. Huko ni kule alipokuwa sio kwake. Mungu ananiambia kwake ni kwako wewe.
Yes. Amen.
Hayo yote niliyosema mwanzoni ni ya kweli. Yote niliyosema ni ya kweli. Ni kweli kabisa. Hakuna uongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama yote ni kweli na hakuna uongo. Hata hili nalo lisema yule mwanaume kwake ni kwako wewe.
Amina.
Wewe ndio mtu sahihi kwake. Na Mungu wangu anaweza kurejesha. Yeye anarejesha miaka iliyoliwa katika jina la Yesu. Yeye anarejesha kila kilichochukuliwa kwako.
Amina.
Kuna mtu anaamini hivyo? Kama unaamini, inuka kwa miguu yako. Anaporejeshewa huyu na wewe unarejeshewa. Anaporejeshewa huyu na wewe unarejeshewa. Anaporejeshewa huyu na wewe unarejeshewa. Can I prophesy? Sema anaporejeshewa huyu na mimi narejeshewa. Anapopewa huyu vitu vyake na mimi ninapewa. Nyosha mkono kwake. Bwana Yesu, tunaachilia ile nuru na ile baraka. Leo ikatokee juu ya maisha yake. Pepo na nguvu ya giza. Kimbia, kimbia. Kimbia. Nguvu ya giza iliyo ndani yake. Come out in the name of Jesus. Hey, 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 hey. Wewe uliyemwingia mwanamke, chomoka, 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 chomoka. Hey, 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 chomoka, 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 chomoka. Chomoka katika jina la Yesu kuanzia leo. Ninang'oa ule uchawi, ninang'oa hizo sifa za kizee, ninang'oa muonekano wa zamani. Kibali cha Kristo kiwe juu yake. Na huyo mwanaume ninamharakisha haraka ndani ya moyo wake. Akamke, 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 arudi kwake. In the name of Jesus. Rikaya bado, wewe uliyeshika, wewe uliyeshika, ondoka, ondoka. Anapofunguliwa unafunguliwa na ndugu zake. Wanapofunguliwa unafunguliwa na ndugu zake.
Amefungwa uchumi, nimechukua yule ambaye amefungwa uchumi mpaka na ndugu zake walizaliwa nao. Ninafungua uchumi wa ndugu zake, ninafungua uchumi wake na uchumi.